Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13, ukisoma hapo ni wakati ambapo Musa yuko na wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani, na mbele yao iko bahari. Ndipo wakati ambapo Mungu anamwambia Musa, simama, waambie Waisraeli wasimame imara na wasiogope. Anamwambia msiogope. Na ukijaribu kuangalia katika Biblia utakutana na neno hili usiogope. Unapoambiwa usiogope, maana yake unaambiwa ondoa hofu ndani yako. Katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, pale napo Isaya anasema kwamba usiogope kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bado msisitizo uko pale pale, usiogope. Kwa nini Mungu amekuwa akisisitiza kutokuogopa? Ni kwa sababu anajua kabisa kwamba mwanadamu alipoanguka dhambini na shetani akachukua nafasi, akashika hatamu kwa mwanadamu, amejaza hofu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo lolote linalojitokeza mbele ya mwanadamu linamtia hofu. Napojaribu kuangalia dhambi inatia hofu, kuishi kunatia hofu, maisha yamejawa na hofu, kila kitu ni hofu. Ukigeuka huku shetani anaendelea kutia hofu juu yetu. Kwa hiyo Mungu anasema usiogope, na anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe, na anasema nitakutia nguvu, na anasema nitakushika kwa mkono wangu wa haki. Kwa hiyo lolote unalolipitia, yeye yupo tayari kukushika mkono. Ndio maana unaweza ukasoma kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na aya ile ya 37, anasema ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana hajaliagiza? Ni nani anaweza kusema neno likatokea ikiwa Bwana hakuliagiza? Kwa hiyo kumbe kila linalotokea liwe jema ama liwe baya, ni kwa kuwa Bwana ameamuru, Bwana amekubali, Bwana ameruhusu. Na ndio maana anatuhakikishia kwamba hatupaswi kuogopa, maana yeye yuko pamoja nasi. Ukisoma Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 23 anasema bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ni hakika ya kwamba yuko pamoja na wewe, yuko pamoja nami. Haidhuru ninapitia changamoto gani, haijalishi unapitia uzito gani, katikati ya ugonjwa ulio nao na maumivu makali unayoyapitia, Mungu yuko pamoja na wewe, anasema usiogope. Wakati watu wanakutia moyo kwenda kwa waganga wa kienyeji, Mungu anasema usiogope, maana mimi ndiye ambaye nimeyabeba maisha yako mikononi mwangu. Kwa hiyo hupaswi kuogopa. Biashara haiendi vizuri, usiogope. Dumu kumtazama yeye ambaye ni mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo magumu unayoyapitia yeye anayajua, maumivu yako yeye anayahisi. Anasema usiogope, baki kumtazama yeye peke yake. Ukimtazama Yesu Kristo, ushindi ni hakika. Katikati ya changamoto ngumu pamoja na Kristo, ushindi upo. Usiogope. Bwana akusaidie kusimama pasipo uoga. Kumbuka, uoga ni silaha ya shetani ambayo anapambana nayo kuhakikisha ya kwamba anawaangusha wengi. Shule wanafunzi wanaogopa mitihani, uoga ni mwingi. Kila mahali ni uoga umejaa ndani ya watu. Mtu akihitaji kufanya mradi fulani, biashara fulani, anaambiwa hii haiwezekani. Watu wamejaa uoga, unatishwa. Usikubali kuwa muoga. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema bali waoga na wasioamini, Biblia inasema ni katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti. Hatupaswi kuwa na uoga.
Mungu hakutuumbia roho ya uoga, roho ya hofu, bali ni roho ya ujasiri. Kuwa jasiri. Hata shetani mwenyewe achanganyikiwe. Unapitia mambo magumu, lakini anaona wewe ni jasiri na ni mwenye furaha. Furaha yako iko pale pale. Usikubali chochote kiondoe furaha yako. Mungu atakushindia pamoja na changamoto uliyo nayo. Huzuni zako mtwike yeye, changamoto zako mbebeshe yeye, magonjwa yako yaweke juu ya mabega yake. Yeye amebeba uzito wa ulimwengu huu, amebeba changamoto za ulimwengu huu. Jiachie kwake, ubaki kuwa salama. Mabaya yanapokuja kwetu, si kwamba ametuacha, bado yuko pamoja na sisi. Magumu tunapoyapitia, bado yuko pamoja nasi, hajatuacha. Sisi ndio huwa tunamwacha, lakini yeye hajawahi kutuacha. Maana mpango wake ni kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anaupata uzima wa milele. Ni mimi na wewe kuukataa ama kuupokea. Ni zawadi ya pekee ameitoa kwetu. Ikiwa tutaikubali, tunao uzima wa milele. Ikiwa tutaikataa zawadi hiyo, tumepotea milele. Kwa hiyo jioni ya leo, salimisha mambo yako kwa Yesu Kristo, maana kwake kuna usalama. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtazamaji. Pengine anapitia jambo gumu. Neno lako linatuambia tusiogope, kwa kuwa wewe uko pamoja na yeye, kwa kuwa wewe utamshika kwa mkono wako mwenye haki. Simama katika ugumu anaopitia Baba, ukalete suluhisho la changamoto yake. Asante kwa sababu wewe umesikia kuomba kwake na kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki.